Walikuwa na problem kidogo kutoka Port Bell hadi Kampala ambazo ni kilomita 11 za reli. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba wataanza kuzifanya rehabilitation ili zile kilomita 11 ziweze kupitika kwa upande wa Uganda. Kwa hiyo mizigo itakuwa imepunguza muda wa kukaa na kosti itakuwa imepungua, na hii itasaidia kujenga biashara miongoni mwa Waganda na miongoni mwa Watanzania. Kwa upande wa Tanzania pia tumeamua ile clearance na mizigo yao iwe inapokelewa Mwanza badala ya wafanyabiashara kutoka Uganda wawe wanahangaika kwenda Dar es Salaam. Hii nayo itaongeza biashara kati ya nchi hizi mbili. Kama mnavyofahamu, mbali ya kwamba Uganda na Tanzania tuna mahusiano ya siku nyingi na tuko ndugu, lakini biashara kati ya Tanzania na Uganda iko chini. Biashara iliyopo kwa mfano katika nchi hizi mbili ina terms ya kosti ya almost bilioni 200 kwa muda wa miaka karibu 20. Inaanzia kwenye range ya bilioni 197 mpaka bilioni 200 mpaka sasa hivi. Na investment ya wananchi wa Uganda nchini Tanzania ni kwenye terms ya dola milioni 46.06 ambayo imecreate employment ya watu 1446. Bado iko chini. Tanzania napo investment ya Watanzania huku nayo iko chini. Kwa hiyo tumeona tutoe hizi barriers ambazo zimekuwa ndio problem kwa ajili ya kumove forward as far business is concerned, tuweze kubadilisha huu mwelekeo.
On corruption, I want to congratulate His Excellency Magufuli. He has added a new dimension in the fight against corruption in Tanzania. And he's using non-bureaucratic methods, which I really salute. And President Magufuli has given us new impetus. Even me, I am picking new things from him, which you will hear about in the coming days. The corrupt people are the ones abusing the human rights of everybody. And the issue is that the institutions are distorted, like the courts and so on, are distorted instead of defending the human rights of the right people, they're actually defending corruption. So it's not defending human rights, you are defending evil in the end. So the corrupt people have hijacked the institution that should be defending the ordinary people. They are defending the wrong people.